Sehemu pekee ambayo vijana au watoto wa 2000 wengine wanasema tunakutana kwa ajili ya kupiga story mbalimbali. My name is Mr. D Patrick, napatikana hivyo Instagram, lakini cha kufanya subscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa moja kati ya marafiki zetu, lakini pia usiache kutufuatilia kupitia Instagram yetu kama Lokoma TV. Na leo bwana, niko na msichana mmoja mrembo sana. Huyu ni social media influencer tunaweza tukasema, kwa sababu amefanya shughuli mbalimbali za kijamii, and this is Neema Lyimo. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Ehe, kwa watu ambao hawakufahamu vizuri, umegombania Miss Ilala mwaka huu na bahati haikuwa kwako kufikia kuwa mshindi wa kwanza, lakini at least umepata nafasi ya kuwa top 5.
Okay. Yeah. Yeah.
Unahisi kwa nini hujapata nafasi ya kuingia labda kuwa mshindi wa kwanza? Tofauti, yani kwa nini tofauti yako wewe na mshindi wa kwanza ni nini?
Okay. Kutoka kusema tofauti yangu mimi na mshindi wa kwanza ni nini? Kwanza ni mipango ya Mungu. Cha pili ningesema kama nimepita hapo kama daraja kuchukua kuget experience ya hatua ninayotaka kwenda kufika mbele, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza, sijawahi kupanda jukwani, sijawahi kuwaza kwamba nitakuja kushiriki mashindano kama haya ya aina kama hiyo.
Okay.
Kwa hiyo kutokuwa mimi mshindi wa kwanza maybe kumenipa mafunzo kwamba hapana, ili uwe mshindi wa kwanza inabidi upitie hiki na hiki na hiki na hiki ndo wewe utaweza kufika hapo. Kwa hiyo tuseme kuna quality maybe nilizikosa kutokana na kutojua ni nini na kwenda kukifanya, kwa sababu mashindano sio tu ile siku. Mashindano yanaanza kile kipindi ambacho mmeanza kukutana wakati mpo bootcamp na ile siku ya mwisho ya finali. Kwa hiyo kuna mambo mengi huko nyuma ya pazia ambapo katika hayo mambo mengi ndo anatafuta mshindi. Yeah.
Okay, kwa experience fupi, ni kitu gani ambacho umeki-experience kilikuwa kipya sana kwako? Kwa sababu umekutana na wasichana ambao wamelelewa tofauti, maisha yao ni tofauti na the way you are, kitu gani kipya ambacho umegain?
Okay. Kitu kipi ambacho kwanza nimekishangaa, hawaangalii 100% urembo, kwamba kwa sababu wewe ni mzuri so tunataka tukupe hilo taji.
Oh.
Hapana, kuna vitu vingi wanaangalia. Kwa mfano kama aliyeshinda taji alishinda na kipengele kinachoitwa Miss Personality, kwamba anaweza kukaa na mtu yoyote yule, anaweza kuzungumza na mtu yoyote yule, hana yale, yani yuko ana vibe na mtu yoyote saa yoyote.
Okay.
Kitu kingine ambacho nimekutana nacho kipya, ili ukue pale tunataka tuone mchango wako kwenye jamii, unahusiana vipi na jamii yako. Kitu ambacho huku nje sidhani kama hata watu watu wanakifikiria kwamba ndio kinaweza kuwa ni moja ya sababu. Experience nyingine ambayo nimekutana nayo mimi imenishangaza kwa upande wetu sisi, tumekutana watu tofauti tofauti, dini tofauti tofauti, malezi, makabila, kila mtu ana mfumo wake wa maisha, lakini baada ya kukutana, baada ya kuingia kambini, tulikuwa kitu kimoja. Nakumbuka wakati sisi tupo kambini kwetu, tulikuwa tuna utaratibu wa kufanya maombi kwa pamoja. Yani hakuna,
Inakuwaga kwa vikundi au labda ilitokea tu umeanza kubadilika baada ya kufika kambini?
yani baada ya kufika kambini sasa ndo tukajikuta tuna huo mfumo wa maisha, kwa sababu tulikuwa tunaishi kama familia. Na kambini tulikuwa washiriki tulikuwa 15 na pamoja na matrons wetu kama watatu hivi 18. Kwa hiyo hatuna ule Ukristo, Uislamu, mimi dhehebu langu ni hili ni hili. Kuna muda tulikuwa tunatenga kabisa, huu ni muda wa kumwomba Mungu. Kwa sababu kwenye mashindano nataka nikwambie kitu. Kuna kipindi tulitamani simu zikusanywe tusizitumie.
Yaani wakati mpo kambi mkaamua nyinyi wenyewe kwamba mtaki tena kutumia.
Yes, tukatamani kumwambia madam tunaomba ukusanye simu zetu, kwa sababu kila mtu anakuambia cha kwake. Unaweza ukaamka asubuhi katika si mpo kambini, unajua mimi ninaoshindana nao ni fulani na fulani na fulani. Unaweza ukapita kwenye peji ya rafiki yako au ukakuta amepostiwa, yani mpaka unasema Mungu wangu, mimi nitatoboa kweli? Hapana. Au tu mtu anaweza kutumia message, wewe unapoteza muda. Imagine upo kambini afu unapokea ujumbe kama huo, wewe unapoteza tu muda.
Kuna watu walikuwa wanakutumia meseji kama hizo?
Mimi sijawahi kutumia message kama hiyo, lakini kuna baadhi ya maneno mtu alikuwa kunitamkia, lakini
Yaani humo humo kambini msichana mwenzako?
no, kambini kwetu nasemea hivi vitu viko nje ya kambi.
Kwa nje ya kambi, like mtu alikutamkia hivi Face to face.
Yes. Yeah, na ni mtu ambaye tunafahamiana, ana urafiki kwa mbali, tunasoma darasa moja.
Rafiki yako? Okay. Kwa watu ambao wafahamu, Neema pia ni mwanafunzi wa chuo.
Okay. Yeah.
Ya, huko chuo. Kwa hiyo huyo mtu ni unaishi naye vizuri chuo, unaishi naye vizuri kabisa, unaongea naye and then from nowhere akaku
Kabisa. Yaani tuna huyo urafiki wa kumwambia wewe, sijui naomba niletee kitu fulani. Nikachukua kitu chake nikaondoka nacho. Nina changamoto naweza kumwambia naomba ufanye hiki na hiki na hiki, akafanya. Lakini aliniambia hilo neno nikasema Mungu wangu, ina maana ninachokifanya ni kibaya kiasi hicho.
Alikwambiaje?
Hivi mpaka babako amekuruhusu kujihusisha nayo mambo? Nyinyi mmelelewaje kwenu? So nikaona kwa hiyo ina maana babangu mimi hajui kulea au mamangu hajui malezi.
So amekariri kwamba mtu akiwa anafanya hizi mambo za urembo ni hana maadili.
Hizi mambo. Yes. Na si kumshangaa, lakini iliniumiza kwa nini alihusisha wazazi wangu. Yaani angekuja tu direct confess mimi ningesema okay, it's fine. Kuhusisha wazazi mimi ndio iliniumiza kwa sababu kwenye jamii yetu mtu ukimwambia unafanya kitu kama hicho, anaanza wadada fulani hivi wa mjini wana tabia za ajabu.
Wa mjini. Kwani wewe wazazi, kwa upande wa wazazi wako wao wana appreciate vipi kitu ambacho unafanya?
Okay.
Walikuwa wanakupa support au labda ulikuwa unafanya kwa siri?
Kwa upande wangu mimi kabla sijakwenda kushiriki ya mashindano, mimi ni modo kwenye agency fulani inaitwa Katu Killers. Iko chini ya Tidal. Wakati kwenye agency yetu kuna baadhi ya washiriki wametoka kwenye Miss Kinondoni, walishiriki Miss Kinondoni na mmoja amekuwa second runner.
Okay.
Yes. Sasa ilivyomalizika Miss Kinondoni likaja Miss Ilala. Wakati nimetoka Miss Ilala, mimi sikuwa hata na hilo wazo la kusema kama nataka kushiriki umisi sijui nini, yani sikuwaza. Niko nyumbani nakumbuka ndo message inaingia kwenye group. Kuna audition ya watu wanaotaka kushiriki Miss Ilala. Ile message mimi nilisoma kwa sauti. Mnaotaka kufika mfike PR Complex Jumamosi saa 10. Wakati naisoma ile message nilikuwa nimekaa na mamangu mchana, tumemaliza kula chakula cha mchana, ilikuwa weekend. Nilivyosoma kwa sauti akaniambia kwa nini usiende?
No.
Mimi nikacheka, nikamwambia he, mimi niende huko? Mbona kama si deserve? Akaambia naenda. Mimi kitu cha kwanza ambacho nilimjibu mamangu kwamba kwa nini siende huko, nilimwambia kule ni gharama. Kwa sababu nimeona Irene amepitia nini na kiongozi wetu alikuwa anazungumza kwa namna gani tumshike mwenzetu mkono. Nikamwambia kule ni gharama, akaniambia kwa nini umekwenda huko? Tukamwambia sisi hatuwezi kukugharamikia hivyo vitu.
Wow.
Jaribu.
Kwa tukate story short ni kwamba mama yako ndo alikuwa mtu wa kwanza kukusupport.
Yeah, ndo aliniambia na ilikuwa kama tu utani. Wewe mwenyewe si uende huko. Kwa sababu alipenda nilivyopanda stage siku ya kwanza kwenye maonyesho ya mavazi.
Okay.
Yeah.
So hapa kwenye The Gen Z sisi tunakuwa na kawaida ya kuwa na the story part, na leo kwenye story part tunatamani kuzungumzia kuhusiana na issue ya masponsa na wanafunzi wa chuo.
Okay. Okay.
As you know, wewe ni mwanafunzi wa chuo, kwa hiyo unaweza ukawa na experience au labda ukawa na vitu vya kutuambia kuhusiana na hiki.
Okay. Uh-huh. Okay.
Hivi ni kweli wanafunzi wa chuo hawawezi kuenda bila masponsors au wababa?
Sio kwamba hawawezi kwenda bila ma sponsors. Wanaweza, ila wapo, lakini hao sponsors wapo.
Ila oh, na sponsor.
No.
Sema kweli.
Kweli.
Ila ulishawahi kushuhudia rafiki yako mwenye sponsor au labda ukawa unaona hayo mazingira ya mtu?
Nataka kusema kitu. Sponsor unayemaanisha wewe unamaanisha waje?
Yaani mbaba, mtu anayekulea, yaani mtu ambaye mume wa mtu, mke wa mtu, ndio mtu unamweka in a form of mpenzi kwa sababu tu awe anakufanyia financial support.
Mbaba. Okay. Uh-huh. Okay. Support, okay.
Yeah.
Aha, ndo sponsor. Okay.
Hapa sio, huyu sio sponsor kwenye Miss Tanzania, Miss okay.
Na nimekuelewa, ndio maana nikakuuliza sponsor unayemaanisha wewe nini? Mimi boyfriend wangu namuita sponsor.
Kwa sababu gani?
Nahisi kuna part ana play ni kubwa kwangu, naona kutokana na umri wake na anavyovifanya haya mambo haya ni masponsor ndio wanafanya.
Boyfriend wako ana miaka mingapi? Boyfriend wako ana miaka mingapi, Miss Donna?
Okay, ana 27.
27. Wewe?
22.
22.
Okay.
So that's not bad, right? Okay, kwani kitu gani kikubwa ambacho boyfriend wako amekufanyia hadi ukasema huyu sio boyfriend wa kawaida, huyu ni sponsor?
Lakini kwenye okay, kibunda.
Kibunda kama cha M ngapi hivi? M ngapi ukasema oi jamani, huyu ni mchumba kweli wa kawaida, miaka 27 mbona kama miaka 50. M ngapi? Hem, tumpe maua yake shemeji jamani.
Okay.
Na kweli tumuombe. Wakati nimeenda zangu kambini, tulitumiwa list ya vitu ambavyo tunataka kwenda navyo kambini.
Mhm. Mhm.
Nilisema nyumbani, wakanipa nyumbani, yaani kutokana na ile list ilivyotaka.
Mhm.
Nyumbani. Alafu tukaambiwa tuende na pocket money kwa sababu kutakuwa na event nyingi nyingi na mizunguko mingi mingi.
Mhm.
Alafu muda huo huo ile list nikaituma tena kwa mchumba. Nikamwambia tena hivi vitu inabidi vihitajike nyumbani, unajua wamenipa lakini havijakamilika, so kulialia pale. Akaniambia kwa sababu kambi tumefanya Baobab Apartment Kawe.
Mhm.
Tumekaa hapo wiki 2 mfululizo. Nikamwambia hivi tunaenda kwa watu, unajua tunaenda kwa watu wengi, kutakuwa na mzunguko sasa na masuala hii ni ya urembo, inabidi nikuwe na hela nyingi, hata kama zitabaki nitakurudishia.
Okay.
So kutokana na kipato chake, kutokana na kazi yake anayofanya, kunipa milioni 2 ni hela nyingi sana.
Mhm. Milioni 2. Wow. Yaani tata milioni 2 hapa.
Ni hela nyingi sana. Yani in case kama kutakuwa na chochote, kwa sababu na nilimwaminisha kwa tunaweza tusitumie simu.
Okay.
Kwa hiyo akajua kunipata itakuwa changamoto na mimi kunipata itakuwa changamoto. Alafu wakati tupo kambini ndio ilikuwa katikati ya kipindi cha birthday yangu.
Okay.
Kwa hiyo nahisi sijui alijumlishia mambo yote humo humo.
Kwani siku ya birthday yako hakukupa zawadi?
Aliniletea keki na some gift, lakini
Okay, so huo ni upande wa kwako wewe unamuita boyfriend sponsor kwa sababu ana play part kubwa.
sponsor, lakini ana play
Sasa tuje kwa wale ambao wanatembea.
kwa wale ambao tuna wababa niseme, tuna masponsor tuseme, au wadhamini, si ndio?
Mhm. Mhm. Sasa hapa tuongelee wale ambao tunaona kabisa huyu mbona huyu age go, huyu si sawa sawa na babake huyu, mbona ana date na mtu ambaye sawa sawa na babake.
Haya mambo yapo.
Hivi kwanza katika cycle yako kuna watu ambao wana date na watu ambao wamewazidi umri like that?
Yeah.
Na wewe unawaitaga shemeji.
No, hatuna yani marafiki zangu ambao wana watu wa hivyo hawajajijenga kwamba sisi marafiki zao tuwe na mawasiliano na hao watu wao.
Mhm. Unadhani kwa nini?
Ni ngumu.
Kwa nini?
Yani
Ah, wanakuwaga wameza watu eh?
mara nyingi
Kwa hiyo unaweza ukashtukia kumbe ni babako mdogo.
ba mkubwa, mjomba. Ikawa shida. Tunabaki tu kumjua kwamba mtu fulani ni mbaba wa mtu fulani. Tunasema okay,
Anyways, tuongelee sababu. Hivi unadhani ni kwa nini wanafunzi wa chuo wana uchumi peke yake?
ni uchumi. Ni uchumi tu. Na ninachotamani kusema ni kwamba unajua kwa nini mpaka tunafanya hivyo?
Mhm.
Ni tuseme kufuatana ile makundirika.
Okay.
Ule kuangalia kwa sababu mwenzangu amevaa kiatu au tuseme kwa sababu mwenzangu amevaa nywele ya 300,000 na mimi nitafutie nywele ya 300,000.
Mhm.
Kwa sababu mwenzangu anaishi sehemu fulani.
In other means tunaweza tukaita competition.
Yes. Ambao kwa namna, yani kuna kipindi utafika utaona hichi ninachokifanya mbona kama ni hakina akili, utakuja kujutia baadaye.
Mhm. Wewe sasa wewe au ni unaweza ukawa na marafiki wa design. Ushawahi kujaribu like kushauri, kwa nini usifanye hivi? Kwa nini usitembee na boyfriend wa umri wako nani kwa rafiki yako yoyote? And then what next? Nini jibu gani unalopokeaga?
Kwa mimi sijawahi hata kushauri.
Kwa nini?
What I know ni mtu kwamba umeamua wewe mwenyewe, yani wewe mwenyewe unajua unachokifanya. Kwa hiyo mpaka umeamua kufanya hayo maamuzi ya kukubali kwamba mimi nitatoka na huyu mume wa mtu, ni uko na akili zako timamu.
Lakini kuna huu usemi unasema show me your friends I will tell you who you are.
Who I am. Yes, okay.
Ehe, sasa watu huwezi kwamba wanaweza kukusoma like, oh, Neema Dona marafiki zake ni fulani na fulani na fulani, wale ni watu ambao wanatembea na wababa.
Okay.
Hivi ndivyo Neema Dona alivyo. Ujaribu labda hata kuwashauri.
Ngoja nikwambie kitu.
Mhm.
Neno rafiki mimi nalichukulia kwa namna nyingine tofauti.
Okay.
Mimi sina rafiki.
Nay. Why?
Ila nina watu ambao tunafahamiana sana, maybe niseme.
Okay.
Tuna watu ambao tunajihusisha, labda tuna uhusiano ule kutokana na kitu fulani.
Mhm.
Kwa nini nakwambia mimi sina rafiki?
Mhm.
Mimi kuna watu kwa mfano nikiwa chuo utanikuta muda wote niko nao, lakini nikiwa nyumbani tunaweza tusiwasiliane hata wiki 3.
Mhm. Okay.
Nina mtu ambaye nikiwa nyumbani tunawasiliana sana. Nikitoka nyumbani mawasiliano huyo mtu huwa yanapungua. Nina mtu ambaye nikiwa kanisani ndo tunawasiliana sana, nikitoka kanisani mawasiliano hapo yanakuwa yanapungua. Kwa sababu gani?
Mm.
Ukijenga hiyo namna ya urafiki, kwa mimi kuna vitu unajinyima.
Best UBFF.
Yes, kuna vitu utajinyima kwa sababu kutokana na hiyo dhana Kuna kiwivu pale katikati. Kuna ile sitaki, sio kwa, yani unaweza ukawa hutaki rafiki yako akuwe na urafiki na mtu mwingine, sio kwa maana mbaya, lakini hauna maana. Kwa hiyo ili tuepushe hiyo hali yote, mimi kila mtu hai hai, mambo poa, vipi, safi safi.
Kwa upatagi nafasi ya kushauri watu like usifanye hiki.
Sio kwamba sipati nafasi ya kushauri watu. Na kuhusu ma sponsors, sio kwamba ni kitu kizuri useme labda na kishadadia ni kitu kibaya, lakini naamini mpaka mtu anaamua kufanya hivyo ni mtu mzima, anajua anachokifanya na anajua matokeo yake baadaye, kwa sababu unajua kabisa mimi hapa nipo, mimi sio muhusika, yani huyu ni mume wa mtu. Kwa hiyo kuna muda ataniambia sasa hivi niko na mke wangu, unajijua kabisa. Na sasa hivi kuna watu mpaka wanakwambia kuna nikupe mbinu za kuwa mke mdogo, sijui atupigi simu, tunasubiri tupigiwe. Yani kuna namna Alafu mimi naona kuna namna unajibana.
Kumbe hadi kuna mbinu.
Kwa mimi naona kuna namna unajibana, kwa sababu ukiwa kwenye mahusiano kuna moment bwana utataka kukua na mchumba wako, mmetembea, mmeenda sehemu, yani isiwe shida kwamba wewe mimi kuonekana na mtu fulani, kuonekana na boyfriend wangu ikawa shida. Lakini hiyo issue ya sponsors si kitu kizuri.
Okay.
Lakini ukiniambia nimshauri kitu mtu ambaye yuko nao sponsors, mimi nitaambia tu ajitafakari kwa anachokifanya.
Ila wewe ushawahi kupokea pesa ya rafiki yako imetoka kwa sponsor?
Yeah.
Mara nyingi tena inaonekana.
Not mara nyingi. Sio pesa.
Sasa kama sio
Kulikuwa kuna house party. Kwenye hiyo house party kuna vitu vilipungua. Ilikuwa ni girls party tuseme.
Okay.
Kuna vitu vilipungua, kwa hiyo katika hivyo vitu vilipungua, baadhi ya vitu pia ni vya kwangu. Nilikuwa sijavitimiza. Kwa hiyo huyo sponsors alileta.
Yaani wewe ulikosa uwezo wa kutimiza at that time.
Yeah.
Kwa hiyo rafiki yako akampigia sponsor.
Yaani tulipanga budget, tunataka kitu fulani, kitu fulani, vitu vingi tuliorodhesha. Sasa katika hivyo vitu tumefika pale tunakufanyia hiyo party, hivyo vitu vikawa havijatimia. Kwa unakuta kitu kimoja, yeye mimi sina hela iliisha, sio vipi. Tukapiga simu, vitu vikaja. Lakini sina close friend ambaye yuko na sponsors. Ni wale ambao nakutana nao labda kwenye sherehe, marafiki tunao, yani wale mambo poa, mzima mzima, vipi, uko wapi, twende sehemu fulani yao.
Lakini watu wengi hudhani labda kudate na wababa nini ni ujanja.
Ndio maana nikasema ukiniambia nimshauri mtu kitu, nitaambia tu ajitathmini, kwa sababu kwanza unajifungia baraka zako wewe mwenyewe.
Okay.
Kingine mimi naona tu ni malezi. Kwa mfano kama mimi mamangu Mchaga, babangu Mchaga. Wachaga tunapenda pesa, si ndio? Tunapenda mali, lakini washaniambia nyumbani kwetu ukimleta mtu hapa amekuzidi wewe 70%, utatueleza hivyo vitu amevipata wapi?
Like wanataka mtu maskini.
Sio kwamba wanataka mtu maskini, wanataka mtu ambaye amejipata, anatafuta, lakini uwiano wako na yeye usiwe wa kutushangaza, yani usiwe wa kushangaza familia. Huyu mtu hivi vitu ametoa wapi?
Okay.
Yani anafanya nini mpaka kufikia hapa? Yani uwe na majibu ya kujitosheleza. Sasa kwa mfano kama mimi, mimi babangu hata nikinunua hereni ataniuliza hereni umenunua shilingi ngapi? Umenunua wapi?
Mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi umenunua wapi?
Like amekariri vitu vyako vyote.
Hajakariri vitu vyangu vyote, ila akiona kitu cha thamani kuna namna nauliza wewe ufanye kazi huko chuo, hivyo vishughuli shughuli vyako ndio vitakufanya ununue hicho kitu.
Sasa as for example, wewe Neema, tofauti na umisi, tofauti na shughuli za urembo, unafanya nini?
Okay. Okay. Mimi nina duka la nguo ambao tulikuwa tumeshare hisa, ila mimi sijihusishi sana hapo. Huwaga tunaenda kufanya kupiga picha kama photoshoot, yani kwa ajili ya kubrand hizo nguo, then namwachia yule mwenzangu, kwa sababu mimi nina ratiba ngumu chuo, hizi habari za umisi, nyumbani hivyo, lakini najihusisha na uuzaji wa nguo. Na sasa hivi tunakaribia kufungua duka letu ambao nitakuwa niko mwenyewe.
You are the CEO.
Yes, nitasimama peke yangu kwa sasa hivi. Huko nyuma nilikuwa najitafuta, si unajua, ili mtu asiseme yule, hata kesho mkiniona nina ndinga msije mkasema nimepata sponsor kwenye umisi.
Okay.
Unajua maneno ya watu.
Sawa. Sasa the issue ni kwamba wewe umesema babako huwaga ni mtu ambaye anauliza sana kwenye kila kitu ambacho unacho. Hilo duka babako anajua the way you got na kila kitu, yani jinsi gani mpaka umepata hilo duka.
Yeah.
Na kitu ambacho kime, ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Mimi nilipomaliza form 6, ile likizo ya kwenda chuo, ya kusubiri ya kupangiwa chuo, nilikaa nyumbani wiki ya kwanza, wiki ya pili, tukachukana kwetu.
Okay.
Tukachokana kwetu. Akaniambia hivi, tunaamka asubuhi tunaangaliana hapa, mimi naondoka unarudi, unaamka asubuhi, unafanya usafi, unakula, unalala, unaamka, unapika cha mchana, unakula, unalala. Kila kitu unamuomba mama yako. Si wazi hata cha kufanya. Babangu mimi ni Mchaga, mamangu mimi ni Mchaga.
Okay.
Ehe. Katika kuwaza cha kufanya wakaamua nifungulie duka la vipodozi. Nikaa nimesimama kwenye duka la vipodozi, nikaenda nalo vile nimekaribia kufungua chuo, kukawa kuna utata sasa. Nani atabaki ataendelea kuliendesha hilo duka? Mama yuko busy kazini kwake, baba yuko busy na biashara zake. Wadogo zangu wako shule. Sisi hatuna house girl wala house boy. Kijana kumtafuta dukani tunampataje? Tukasema ngoja tuone. Duka lilikuwa halijachangamka kiasi hicho useme sasa hivi nimwache mtu dukani labda nitamlipa mshahara na vitu vingine vikaendelea. Akatafutwa mdogo wangu mmoja ambaye alikuwa amemaliza form 2. Akakaa pale dukani. Kipindi ambacho mimi sasa naanza kufuatilia mambo ya chuo, ndio naanza vile mwaka wa kwanza. Kwa hiyo ikanibidi mimi niachane na biashara. Babangu akaniambia mshika mawili mmoja umponyoka. Nenda kwanza shule, biashara achana nayo. Na matokeo yalipotoka yule ndugu yangu ilibidi duka tufunge. Hatukufunga, kusema kufunga. Mimi nina dada kama rafiki yangu. Nimejuana naye tangu niko la tatu. Na ndo mpaka leo hata kuniuliza mtu wako ambaye anajua vitu vyako vingi, nitakutajia yeye.
Ndio mkamwachia hilo duka.
Sikumwachia duka, kuna yaani nilibeba zile product za dukani nikahamisha dukani kwake.
Okay.
Ehe, kwa hiyo nikiwa nina shida shida naweza nikamwambia yeye akasolve tatizo langu ambalo nakutana nalo. Ehe. Baadaye nika focus na chuo, mwaka wa kwanza ukaisha, nikawa tu sina cha kufanya, mwaka wa pili ukaisha. Katikati wakati tumemaliza kufanya mtihani wa mwaka wa pili, akaniambia hivi, unajua kama mwakani unamaliza chuo? Eh, ndio.
Baba.
Unajua kama kuna kutafuta kazi? Ndio. Unajua kama kuajiriwa ni bahati? Unajua ndio. Unajua kama unatakiwa uwe na hela? Nikamwambia eh. Umewaza nini? Nikamwambia mpaka sasa hivi hata sijui nimewaza nini. Haya, kipindi sasa ndio zile heka heka za mashindano zimeanza kutaradadi. Nikamwambia kwanza niende kwenye mashindano, kutoka kwenye mashindano nikirudi nitajua cha kufanya. Akaniambia haya. Hapo hapo nilikuwa naenda field. Kwa hiyo wakati niko field nikafanya na mashindano. Baadaye tukaambiwa, akaniuliza mshindi wa mashindano anapewa nini? Yaani alimaanisha zawadi. Ehe, zawadi zilikuwa kiwanja na pesa taslimu. Nikaambiwa mshindi atapewa kiwanja na pesa. Wa kwanza mpaka tano kila mtu atapewa kibonde chake. Kwenye hicho ambacho utakipata mimi nitakuongezea chochote afu utafanya kile ambacho unataka kukifanya. Kwa hiyo kutoka kwenye kushiriki mashindano, kiasi cha zawadi ambacho nilikipata na yeye mwenyewe baba yangu na boyfriend wangu kuviunganisha ndio amesaidia mimi kufika hapa nilipo, na zile ambazo nilikuwa hisa nimeweka kwenye duka langu la kwanza.
Okay. Kwani babako anajua kuhusiana na boyfriend wako?
Hapana.
Sasa babako amejuaje kama hizo pesa zilizobaki uliongezewa na someone ambaye ni boyfriend wako?
Hajui kama zimeongezewa na someone, ila anajua tu ni, yani nilimwambia pesa za mashindano, nikamwambia zingine ambazo nahitaji ni kiasi hiki hapa. Hicho kingine anajua ni pesa za mashindano na pesa zake. Hajui kama kuna pesa za mtu mwingine hapo katikati.
Okay.
Akisikia hii interview ndo hu.
Unaogopa?
Hamna atakachokifanya, hata kama ataongea, lakini mimi babangu nikifanya kosa namface mama. Kwa hiyo nitazikuta hizi story maybe akisikia kama mamangu.
Kwa mama yako. Okay, tumeongelea kuhusiana na issue ya sponsors na wadada wa chuo, lakini tumeongelea ni one side kwamba tumeongelea kwa wasichana wa chuo tu.
Okay.
Hivi unahisi sababu gani na zenyewe zinawafanya wewe sasa kwa uelewa wako, kwa sababu I'm very great sure kwamba huwezi ukawa na uelewa wa kujua kila kitu, lakini kupitia hii event the Gen Z tutaendelea kuita watu professional, labda watufafanulie kuhusiana na wao wanachokijua, labda ma sociologist and all of them.
Okay.
Sasa tuanzie kwa hapo, wewe kwa unachokiwaza, like unadhani ni kwa nini hao wababa wanakuwaga watulii? Yani kwa nini unahisi wababa wanakuwaga wanatamani wasichana wa chuo?
Aha, okay. Nataka kusema kitu sijui kitakuwa sensitive sana.
You go.
Unajua bidhaa ikiwa sokoni na wanunuzi wakiwepo, hiyo bidhaa itahitajika sana.
Yeah, sure.
Kwa mfano niseme Nyanya ziko sokoni na nyanya zinatumiwa kupika, lazima zitanunulika. Mimi nauza nyanya, najua watu watakuja kununua, lazima zitauzika, si ndio? Kuna story nilikuwa napigaga na babangu wakati naanza chuo. Babangu mimi anajua napenda vitu vya mjini mjini. Ananiambia ni wewe mpaka kufika chuo, yani ukimaliza Mungu akusaidie sana. Kitu kingine nimekumbuka kitu babangu mimi alinibeba akanipelekaga club.
Okay.
Ili tu asitaki kusema alishinikizwa na rafiki yake fulani. Fulani ndo kamfundisha hizo tabia za ajabu, ili kama nikifanya kitu ajue kabisa wa kunilaumu ni mimi direct, asitaki kumhusisha mtu mwingine. Sasa akaniambia unaona yale magari
Yaani baba yako mzazi wewe alikupeleka club.
ya, yani yeye ndo alinichukua hiyo siku alimwambia mama kuna sehemu nampeleka huyu binti.
Yaani mmeshikana mkono. Oh. Mamako alikuwa hajui.
Mamangu mimi ni mpole sana. Mambo ya ulimwengu ulimwengu haya anaangalia kwa mbali sana, hana hata muda nayo.
Kwa hiyo babako akakuchukua mmeenda tu club.
Yaani aliniambia leo kuna sehemu tunaenda, akanibeba.
Ni wewe na yeye tu.
Mimi na yeye akanibeba.
Sababu
Sikiza sasa nikwambie, tumefika hapo klabu akanielekeza, unaona pale counter, ukikaa pale uko sokoni, mtu yuko anaruhusiwa kukushika popote. Kwa hiyo siku ukija usikae pale. Umeona pale ndo pa kuchezea muziki.
wait please. Ulikuwa una miaka mingapi kipindi amekupeleka club?
19 ndio vitu tumemaliza form 6.
Ukamaliza form 6. Okay.
Umeona pale ndo dance floor, sehemu ya kucheza muziki. Ukija kutaka kucheza unaenda kuchezea pale. Baada hapo kitu ambacho cha kushangaza na hisi kitakushangaza, babangu alinunua kila aina ya kinywaji. Kimoja kimoja.
Yote.
Kimoja kimoja. Kimoja kimoja. Akaniambia hivi vyote ni vinywaji, ni pombe. Sio kwamba siwezi kununua, naweza nikanunua. Usije ukashawishika kwa sababu mtu fulani amekununulia kitu fulani. Na yeye ndo alinifanya mimi kinywaji gani ninywe, kinywaji gani nisinywe.
Okay.
Sasa turudi wakati tunapiga stori za chuo. Akaniambia unaona mkiwa hostel kuna magari yanakuja na paki pale makubwa. Si unaona eh? Watu wanafuata bidhaa sokoni. Nyinyi ndio mmeruhusu hiyo hali. Kama kungekuwa hakuna hiyo bidhaa, wanunuzi wasingekuja. Kama nyinyi mngekuwa mfanyi hivyo vitendo, sisi wanaume tusingekuja. Yaani kama nyinyi wasichana hamuentertain hivyo vitu, sisi wanaume tusingewafuata. Kwa hiyo vitu vingine unakuta wao hizo habari za masponsors kuwafuata wadada wa chuo ni kwa sababu wanachuo sisi tumeruhusu.
Okay.
Kwa sababu sisi tunaona ni kitu cha kawaida.
Kwa wewe huwalaumu masponsa kabisa kwa kitu wanachokifanya?
Kwa nini niseme ni walaumu? Mimi nina project yangu ambayo ni changa, inasimama na vijana na jinsia ya kiume. Mimi niko kuwatetea wao.
Unawatetea masponsors.
Sitetei ma sponsors, nasema hiyo project yangu mimi inatetea vijana na jinsia ya kiume. Kwa nini? Tukija kwenye masuala ya uumbaji, wameumbwa na tamaa.
Okay.
Sisi tunaongozwa na hisia. Ina maana mimi mpaka kumkubalia sponsor nimezitafuta hizo hisia huko zilipo mpaka zimekuja. Hata kama tu ni kwa sababu ya pesa, lakini tu nimezikubali. Mwanaume yeye anaweza akakuona wewe hapo akakupigia mluzi. Ukikubali tu ni wewe. Ukiondoka akipita mwingine anampigia mluzi na yeye akikubali, yani kwao ni swala la kawaida.
Okay.
Kwa hiyo masponsa kwa mfano sponsor kunifuata mimi, kunishawishi ninavyotaka yeye, mimi ndo final say, mimi ndo mtu wa kufanya maamuzi ya mwisho, nataka ama sitaki, tutaishi au hatutoishi. Kwa hiyo mimi sitaki kusema kwamba na wakandamiza wasichana wenzangu au najikandamiza mimi jinsia yangu, lakini wakulaumiwa ni sisi bidhaa. Wao wanatufuata sisi, sisi ndo tunakubali.
Okay.
Wanaume hawana siri, wanaambiana. Ndio maana hizi habari za masponsors, kwa nini wamesema wanachuo ndo wana masponsa wengi, wasiseme wafanyakazi, wasiseme wadada wa nyumbani? Kwa sababu sisi tumekubali kuwa bidhaa.
Wait.
Okay.
Ah, okay. Tunamalizia kaka Icon.
Tumalizie. Nikumbusho dakika.
Si tumekubali kuwa sokoni, wao wakitutaka wanatupata. Ina maana ili hivi vitu vikome visiwepo, ni sisi sasa wasichana kuamka na kuachana na yani tuwe na huruma, kuhurumiana sisi wenyewe, kwa sababu yule unatembea naye unaweza kukuta ni mume wa mtu, ni mwanamke mwenzio. Kuna msemo unasema unachokifanya kitakuja kukugeukia baadaye.
Karma.
Yes.
Okay. Neema ndo amemaliza hivyo, tuwe na huruma, tuhurumiane sisi kama wasichana. Hii hapa ni The Gen Z kutoka hapa Lokoma TV, na leo mada yetu ilikuwa ni kwa nini wadada wa chuo au labda wasichana wa chuo ndo wanasifika sana kutembea na wababa wenyewe, wanawapa majina ya masponsors. Na Neema ameelezea kwa upande wake. Tukutane tena next time hapa hapa Lokoma TV. Usiache kutufuatilia katika Instagram yetu kama Lokoma TV, lakini pia subscribe hapo kwenye YouTube channel yetu ya Lokoma TV. Nilikuwa na Neema Limo, Miss Ilala Top 5 2024. See you next time. Bye bye.